Nitumie nafasi hii kuwakumbusha madereva, kushiriki kwenu kutapelekea kuendesha magari kwa ustadi na kupunguza matukio ya ajali. Kiasi kikubwa tutajua thamani ya abiria tuliowabeba na kuendesha tukiwa tunawakinga na madhara, lakini pia mtakuwa mmejua thamani ya vitu mnavyobeba kupitia magari hayo ambavyo vinatakiwa pia visafirishwe kwa usalama. Nitoe rai kwa Chama cha Madereva wa Serikali Tanzania na wanachama wake wote nchini kuwa mstari wa mbele katika kuzingatia sheria za usalama barabarani na kuwa mfano wa kuigwa na kujenga uaminifu zaidi kwa jamii nzima ya Watanzania. Katika kipindi hiki, pamoja na barabara nyingi kuongezewa lami, lakini zilizokuwa hazina lami, zingine zina barabara mbovu zimewekwa changarawe, zimepandishwa daraja kwa barabara za changarawe, na barabara zingine ziko chini ya TARURA nazo zimeendelea kuhudumiwa na kuongeza ubora baada ya kuongeza bajeti kubwa katika sekta hii ya ujenzi unaohusu barabara. Lakini wote ni mashahidi, barabara zetu zinazojengwa sasa zimewekewa taa na ni sheria wameiweka kabisa. Sasa hivi wakijenga barabara ni TANROADS ni TARURA, wanaambiwa lazima uweke na taa ili barabara ziwe na mwanga. Lakini viongozi wetu pia wamefanya kazi kubwa sana ya kuongeza vitendea kazi. Sisi wote ni mashahidi, serikali yetu imenunua magari mengi kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa Tanzania. Kununua magari mengi maana yake ni kupunguza kazi kubwa ya madereva wachache, na sasa tuna madereva wengi, lakini ni kuongeza ajira kwa madereva waliokuwa hawana ajira, wamepata ajira mpya serikalini. Tuwape maua yao serikali yetu. Tutumie fursa hii kwenu nyie kama madereva kuendelea kuwafahamisha abiria mnaowaweka kwenye magari yenu, aidha watumishi wa serikali au ni wananchi, kuwaambia habari hizi nzuri ya kazi nzuri ambazo serikali yao imeendelea kuzifanya. Lakini pia napenda kupongeza Mheshimiwa Abdallah Ulega, Waziri wa Ujenzi, kuwa mlezi wa Chama cha Madereva wa Serikali kwa upande wa Tanzania Bara, na Mheshimiwa Dr. Khalid Salim Mohamed, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, ambaye pia ndiye mlezi wa chama kwa upande wa Zanzibar. Nawapongeza pia tena viongozi wa Chama cha Madereva wa Serikali Tanzania kwa kuandaa kongamano hili ambalo limekuwa likiwajengea umahiri na uweledi wa mahala pa kazi, kwani hii itasaidia serikali kama mwajiri mkuu kupunguza gharama za mafunzo kwa watumishi wake. Vilevile napenda kuwashukuru waajiri wote nchini kwa kuona umuhimu wa kongamano hili na kuwaruhusu madereva kuja kushiriki na kupata mafunzo haya muhimu. Ndugu washiriki, ninaamini mafunzo mbalimbali yaliyotolewa kwenu kupitia mada zilizotolewa na wakufunzi, naamini mada hizi zitakwenda kuboresha uwezo wenu katika utendaji kazi na kuleta tija zaidi katika kuhakikisha mwajiri mkuu ananufaika na mafunzo mliyoyapata kupitia kongamano hili.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Madereva wa Serikali, Wizara ya Ujenzi imekuwa ikifanya kazi kubwa ya kukilea. Tumekilea vema tangu kilipoanzishwa hadi sasa mwaka 2013 na kusajiliwa 2015. Madereva hawa kama mnavyofahamu, Mheshimiwa mgeni rasmi, na wewe una dereva, wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana katika taifa letu, kulinda usalama wa viongozi na watumishi, kuwezesha shughuli za serikali kufanyika. Mafanikio unayoyaona ya serikali ni kwa sababu ya madereva hawa wamefanya kazi nzuri, tunawapongeza sana.
Kupitia mafunzo haya na kongamano hili ambalo leo tunakuja kulifunga hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi atalifunga rasmi, kwamba nawasisitiza waendelee kuwa wazalendo na waweze kufata maadili yote ya udereva ambayo yanapatikana katika utumishi wa umma. Vile vile nawasihi kwamba waweze kujiepusha na ajali kama kauli mbiu yetu inavyosema, waweze kujiepusha na ajali Na watumiaji wengine waweze kuwa make sure kwamba watumiaji wanatumia vizuri barabarani na waweze kushiriki uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba 29 mwaka huu 2025, ambao washiriki uchaguzi huu kwa utulivu na amani. Naomba kuwasilisha. Asanteni. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.